Yetu. Uninyunyizia. Mwambie Bwana, hii ni haja ya moyo wangu asubuhi ya leo. Wakati wa ukame. Mwambie Bwana, uache ninyauke. Ninyauke. Yesu. Yesu. Mwambie tena Bwana, uninyunyiziaye. Mwambie Bwana, hii ni
Somo letu la leo ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura 26 aya ya kwanza hadi ile ya 13. Mathayo Mtakatifu sura 26 aya ya kwanza hadi ile ya 13. Nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulibiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha malhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana malhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini. Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Amen. Naomba tuketi, watu wa Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinachotuongoza kwa wiki hii inasema Yesu anaendea mateso Yerusalemu. Yesu anaendea mateso Yerusalemu. Ndugu zangu wapendwa, ni majira mengine tena ambayo Mungu ameruhusu tuingie, na lengo hasa ni kutafakari gharama ya Ukristo wetu. Ni kipindi ambacho tunatafakari mateso na kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika sura hii 26 kwenye kitabu hiki cha Mathayo tunaona Yesu Kristo akizungumza na wanafunzi wake, na hii ni baada ya huduma aliyokuwa akifanya ya kuihubiri Injili, kuponya wagonjwa, kufufua wafu, viwete kupata kutembea na huduma nyinginezo nyingi ambazo amezifanya. Na wakati huu sasa anawajulisha wanafunzi wake akiwakumbusha ya kwamba wakati umefika, ni baada tu ya siku mbili yeye atasalitiwa na kusulubiwa. Na anasema kwamba anawakumbusha ni kwa sababu habari za mateso yake na kufa kwake na kufufuka kwake kwenye sura hii si mara ya kwanza anazungumza na wanafunzi wake, bali tukiangalia katika Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23, Yesu Kristo aliwaeleza wanafunzi wake ya kwamba atakuja kuteswa na kufa. Na katika mistari hii kwenye sura 16 tunaona ya kwamba Petro mwanafunzi wa Yesu, yeye alimkatalia na kumkemea Yesu kabisa ya kwamba halitakupata jambo hilo, lakini Yesu akamkemea Petro akamwambia hayawazi yaliyo ya Mungu, anawaza yaliyo ya wanadamu, na akamwambia rudi nyuma yake. Lakini pia tunapoangalia katika ile Ya kwamba itafikia wakati atasalitiwa, atateswa, atakufa, lakini atafufuka. Na tunaona katika mistari hii namna ambavyo wanafunzi wake wamepokea. Tunaambiwa walisikitika. Lakini tukiangalia katika sura ya 20 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 19, Yesu kwa mara nyingine tena anawaambia wanafunzi wake ya kwamba atateswa, atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Na katika mistari hii hatuoni maelezo namna ambavyo wanafunzi wake wamepokea. Lakini tukiangalia katika mazingira yote, kuna uwezekano mkubwa wa hawa wanafunzi wake kutokuamini jambo hili. Na hii ni kwa sababu ya namna ambavyo wameona uwezo wake, mamlaka yake na mambo makubwa ambayo ameyafanya. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni mimi kwa kipindi kile, ingekuwa ni ngumu kuamini kwamba yeye atateswa. Nani anaweza kumtesa Yesu? Kwamba yeye atasulubiwa, kwamba yeye atakufa. Nani ana uwezo wa kumuua Yesu? Yeye aliye mtenda miujiza, yeye aliye muweza wa mambo yote, yeye mwenye mamlaka, yeye ambaye kila mahali alikuwa anadhihirisha ushindi. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini, na inawezekana kabisa hata wakati ule anawaambia waombe, anawasisitizia kwamba inukeni muombe, majira yamefika. Mwana wa Adamu sasa anakwenda kusulubiwa. Inawezekana bado walikuwa katika mazingira ya sintofahamu. Lakini katika sura hii ya 26 tunaona sasa majira yamekaribia, lile jambo sasa linahitajika kutimia ambalo Yesu Kristo amejitabiria. Na katika mistari ambayo tumeisoma tunaona wale wakuu wa makuhani wanaanza vikao vyao, wanatengeneza sasa mpango, kwa sababu walikuwa wakimchukia. Wanaweka mipango yao vizuri, namna ambavyo wataweza kumkamata, namna ambavyo wataweza kumtesa, namna ambavyo wataweza kumshitaki, namna ambavyo wataweza kumuua. Na katika mazingira haya tunaambiwa kwamba Yesu Kristo alikuwa kwenye nyumba ya Simon Mkoma. Nawezekana alikuwa amekaribishwa kwa ajili ya chakula. Inawezekana kulikuwa na karamu, na akaja mwanamke mmoja ambaye yeye alikuwa na kibweta cha marhamu, akammiminia Yesu Kristo marhamu ile. Lakini wanafunzi wake, kwa sababu walijua gharama ya ile marhamu, gharama ya ile manukato, wakapata uchungu, mambo ya bajeti yakawakamata. Hii singeuzwa, hii singefaa kuwapelekea maskini. Baada ya kuuzwa fedha zingepatikana, tungeenda kutunza masikini. Aliyetoa ni nani na uchungu unampata nani? Wanapata maumivu kabisa. Kwa nini anatoa kitu cha gharama namna hii? Lakini Yesu anawajibu ya kwamba amefanya jambo jema, msimlaumu. Maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Kwa huyu ananiandaa kwa ajili ya maziko yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo ya saba tunapoiendea sikukuu ya Pasaka, tunaandaliwa kutafakari juu ya gharama ambayo Yesu Kristo ameingia Wewe tupate kuokolewa. Na Yesu Kristo alipitia kusalitiwa na watu wake wa karibu. Yesu Kristo alipitia hali ya manyanyaso katika maisha yake. Yesu Kristo alipitia hali ya uonevu katika maisha yake. Yesu Kristo alipitia hali ya kudhulumiwa katika maisha yake. Na kwa ufupi tu, tunapotafakari sasa kwa habari ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona kabisa ya kwamba Yesu Kristo kwa habari ya mateso ambayo anayaendea, kabla hajafikia mateso yale, yeye alijua. Alijua ya kwamba ataingia kwenye mateso, alijua ya kwamba atakufa, alijua ya kwamba atafufuka. Lakini pia si tu kwamba alijua kwamba atateseka, kwamba mateso yale yatampelekea kufa, lakini pia yeye alizingatia kusudi la yale mateso ambayo atapitia. Na tunaona kwamba kutokana na hali ya maumivu, na alikuwa amevaa mwili huu wa kibinadamu, ikafikia hatua anawaza, na katika mawazo aliyokuwa anawaza ni yale maumivu anayoyaendea, ni yale maumivu anayotarajia kuyapata, na anamwambia baba yake, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu, ila anamuomba baba yake kama kuna njia nyingine itumike ili kumkomboa huyu mwanadamu kutokana na maumivu aliyoyaona. Lakini kwenye kinywa chake bado anakiri ya kwamba yeye anatamani kutimiza mapenzi ya baba yake. Haleluya! Kwa amedhamiria kutimiza kusudi la baba yake kipenzi. Kwa siku hii ya leo tunapotafakari kwa habari ya mateso anayoyaendea Bwana wetu Yesu Kristo, ni jambo ambalo tunatakiwa na sisi tulitafakari katika maisha yetu, kwa sababu na sisi kama wanadamu kuna hali za mateso tunazipitia, kuna majira ya mateso tunakutana nayo, kuna mazingira ambayo yanatengenezwa, ambayo mazingira hayo ni ya njama ya uharibifu katika maisha yetu. Kama jinsi ambavyo tunaona Yesu Kristo, hao wakuu wa makuhani wanakaa vikao, lakini lengo ni kwa ajili ya kumuua, lengo ni kwa ajili ya kumsulubisha. Nia yao haikuwa nzuri kwa huyu Yesu. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu sisi wanadamu. Tupo hapa tunamshukuru Mungu, na ndio maana tunasema ya kwamba ni neema ya Mungu tu tupo jinsi tulivyo, kwa sababu wapo ambao hawatutakii mabaya. Adui anawatumia kuweza kulitimiza shauri lake. Lakini pia katika safari ya maisha yetu tunakutana na hali ya usaliti, tena na watu wetu wa karibu kabisa. Watu wanasalitiana katika ndoa, watu wanasalitiana ndugu kwa ndugu, watu wanasalitiana maofisini, watu wanasalitiana marafiki. Unapita katika hali ya maumivu, unapita katika hali ya mateso. Lakini pia wapo wengine ambao wanatamani kufanya mambo makubwa au kufanya kitu chenye thamani kwa mtu, wanatamani kujitoa, lakini kuna wengine ambao wanainuka kwa ajili ya kuwazuia ili jambo lile lisiweze kufanikiwa katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo kutokana na kwamba alijua anakoelekea.
Uvumilivu, aliweza kuvaa ustahimilivu, na huo ulimsababisha yeye kuendelea kusimama imara katika upendo wa kumpenda huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaweza kulitimiza shauri la Mungu katika maisha yake. Na wakati ninasoma mistari hii, nikapata nafasi ya kujitafakari mimi katika maisha yangu, ya kwamba kweli kuna wakati ninapita katika kipindi kigumu, kipindi cha maumivu, kipindi cha mateso, kipindi cha masononeko. Lakini je, katika majira na wakati huo mgumu katika maisha yangu, nilipata nafasi ya kuuliza kusudi la Mungu katika haya mateso? Nilipata nafasi ya kujiuliza lipi ni kusudi la Mungu kupitia haya mateso? Na swali hili linakuja kwako wewe mpendwa wangu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaishi tu maisha ya raha siku zote. Kuna kipindi cha mateso unakipitia. Lakini je, katika hayo mateso ambayo unakutana nayo, ulishawahi kujiuliza kusudi la Mungu kupitia hayo mateso? Ulishawahi kumuuliza Mungu kwamba hapa kusudi lako ni lipi? Na mara nyingi tunapopita katika hali ya maumivu, tunajikuta tunalalamika, tunajikuta tunanung'unika. Na katika malalamiko na manung'uniko unajiuliza maswali kabisa, hivi fulani anaweza kunifanyia kitu kama hiki? Inawezekana kweli? Amenionaje? Na kuna wakati kupitia maswali unayojiuliza ukajiona mjinga, ukajiona mpumbavu fulani hivi. Kwa nini sikujua mapema? Kwa nini sikumtambua mapema? Ni maswali ambayo unajiuliza. Lakini pia kuna hali tu ambayo unaweza kukutana nayo, labda ni ya maumivu ya maradhi. Na katika hali hiyo unaweza ukajiuliza, kwa nini Mungu ni mimi? Kwa nini umeruhusu nipite katika mapito haya? Kwa nini umeruhusu? Kwa nini ni mimi tu? Kila siku ninaumwa, ni mimi tu, kwa nini? Ni maswali ambayo mtu anaweza akajiuliza, lakini akapitia katika hali ya malalamiko, ya manung'uniko. Na inawezekana kabisa ya kwamba tungepata nafasi ya kumuuliza Mungu nini kusudi katika hali hii ya mateso, tungeweza kupata majibu kwa wepesi na kuweza kusonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini tunajikuta tunabaki tunazunguka hapo hapo, tunazunguka hapo hapo, hatuvuki. Ni kwa sababu ya kutokukaa na kumuuliza Mungu kusudi lake katika hayo mapito ambayo tunayapitia. Ndugu zangu wapendwa, wakati mzee wa kanisa anasoma lile somo la kwanza kutoka kwa Waebrania, nikapata tena nafasi ya kutafakari, na katika kutafakari kuna jibu nikalipata kwa nini tunapitia katika kujaribiwa na katika hali ngumu za maisha. Na katika mistari hii ambayo amesoma mzee wa kanisa Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 mpaka ule wa 18, nitarudia tu ili kujikumbusha. Waebrania 2:14 mpaka 18, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Ule mstari wa 18 nasema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa, alijaribiwa, aweza kuwasaidia wao Wanaojaribiwa. Anasema kwa kuwa mwenyewe aliteswa, alijaribiwa, aweza kuwasaidia wao waliojaribiwa. Kwa kumbe kuna wakati tunapopitia katika hali ngumu za maisha, lengo hasa ya zile hali ngumu za maisha ni kwa ajili ya kutuimarisha sisi, na baada ya kutuimarisha sisi ili tuweze kuwaimarisha wengine. Haleluya. Kwa mfano, unaweza ukapata ugonjwa ukaumwa kwa muda mrefu, na baada ya ule muda ukapona kabisa. Baada ya kupona, wewe huduma yako utajikuta unaletewa wagonjwa, na wale wagonjwa utakuta, yani unapokutana nao neno lako linapotoka linakuwa na nguvu, kwa sababu tayari una experience. Haleluya. Una ule uzoefu tayari. Kwa hiyo unaweza kumtia moyo mtu kulingana na uzoefu. Unaweza kumsaidia mtu mwingine kuvuka kutokana na uzoefu uliokutana nao. Lakini pia inawezekana kuna hali ya manyanyaso ambayo unakutana nayo, na katika ile hali ya manyanyaso uliyokutana nayo ikakusaidia wewe kuwaza namna ya kujitegemea, na Mungu akakusaidia ukavuka, ukapata kazi au ukajiajiri, ukaanzisha biashara yako, ukasimama imara. Baadaye unashangaa kuna watu wataletwa kwako ambao wanapitia hali ya manyanyaso kupitia mama wa kambo, inawezekana, au hali ngumu tu za maisha. Ukakutana na yule mtu, namna ambavyo utaweza kumshauri, una uwezo ule mkubwa wa kuweza kumsaidia na yeye kuvuka, namna ambavyo utamsimulia historia yako, jinsi ambavyo umepita, na yeye anaweza, kumbe inawezekana. Kwa hiyo unamsaidia huyu asikate tamaa, na yeye anasimama imara. Baadaye unakuta anafanya jambo, anakuwa mbunifu, kuna kitu cha maendeleo anakipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajaribiwa, lengo ni ili kuimarishwa. Ndugu zangu wapendwa, tukichukulia tu mfano kama wa viongozi wetu, tunapozungumzia habari ya Nelson Mandela, yeye ndani mwake alikuwa na lengo la kuleta uhuru kwenye taifa lake. Ameteseka kwa miaka mingapi? Tunaambiwa 27. Lakini baada ya hapo amekuwa kiongozi shupavu, shujaa, na ameweza kulisaidia taifa lake kupata uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapopata mateso, tafakari kusudi la Mungu juu ya hayo mateso ambayo unakutana nayo. Fanya hivyo ili uweze kuliona kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu hakutuweka hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja amebeba kusudi la Mungu katika maisha yake. Tumepewa karama mbalimbali, lakini namna ya kufikia utukufu mwingine ni lazima tupite katika mateso. Haleluya. Na ndivyo ilivyo kwa Yesu Kristo, kwamba alipita katika hali ya mateso, lakini baada ya mateso hata sasa ameketi katika kiti cha enzi cha Mungu, anamiliki na kutawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zote za mpinga Kristo zimeshindwa. Haleluya. Amepitia mateso akafikia hatua hiyo, sio lele mama. Kwa hiyo tusiishie tu kunung'unika tunapopita katika hali ya mateso, tusiishie tu kulalamika, tusifikie hatua ya kukata tamaa, bali tuimarike katika yeye, tuliangalie kusudi la Mungu ili tuweze kuvuka katika maisha yetu. Mtumishi wa Mungu Paulo, tukisoma kwenye Wafilipi 4 mstari ule wa 12, mstari wa 13 huwa tunapenda kusoma na kuukiri katika maisha yetu. Lakini namna ambavyo Mtume Paulo aliweza kukiri huo mstari wa 13 wa Filipi 4, nitasoma 12, anasema najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na mstari wa 13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakuweza tu kukiri kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuna mahali ambapo amepitishwa. Anakiri kabisa ya kwamba anajua kudhiliwa. Kuna wakati amepita mgumu, anajua kuona Mateso tunazokutana nazo. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tunapelekwa utukufu hadi utukufu. Kuna watu wengine ambao wanatengenezewa njama mbalimbali ofisini kwao. Yaani unashangaa tu kuna hali ya chuki ambayo inatengenezwa ofisini. Watu wanakutengenezea majungu ofisini. Lakini wakati mwingine ni mpango ambao unatengenezwa makusudi kabisa. Inawezekana kuna namna ambavyo unahitajika kupandishwa cheo, na wanaangalia kwamba miongoni mwa hao wafanyakazi nani ambaye anaweza akawa kiongozi mzuri. Kwa hiyo wakakuona wewe mcha Mungu, mtumishi wa Mungu, wakakutengenezea mazingira ya kukupima, ya kukujaribu kupitia vitu mbalimbali, ili waone msimamo wako uko wapi. Na kupitia yale maumivu au yale mateso ambayo wanakutengenezea, wanachopima ni uvumilivu wako, ustahimilivu wako. Je, utaweza kustahimili? Ukikaa katika ile nafasi, utaweza kweli kuongoza hawa watu? Kwa sababu utakutana na watu wa namna mbalimbali. Utaweza kwenda nao kuwavumilia katika tabia zao, kwa sababu wana tabia mbalimbali. Utaweza kuwavumilia kweli hawa? Hata tukikupa nafasi, una uwezo wa kuongoza? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vya kupimwa. Kwa ili uweze kuifikia ile ngazi, lazima usimame imara. Haleluya. Usiende tu moja kwa moja kutafsiri kwamba hawa wananionea, unaanza kunung'unika, unaanza kupeleka maneno huku na kule. Jamani, tazama, tazama. Funga na kuomba, mwambie Mungu, kupitia haya mateso, kupitia mazingira haya, kusudi lako ni nini? Na unamwambia kabisa, Mungu, niwezeshe kustahimili ili niweze kuvuka salama. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana kutusaidia kusimama imara katika nafasi zetu, na hasa katika majira na nyakati hizi ambazo tumezungukwa na namna nyingi ya kutuyumbisha katika imani. Tutambue kwamba mateso ni sehemu ya maisha yetu, na lengo hasa ni kutuimarisha katika imani, lakini pia kutupeleka ngazi nyingine ya utukufu. Kwa hiyo tunapokutana na hali hizi za mateso, hali za maumivu, tukumbuke kusimama na kumuuliza Mungu, kusudi lako ni nini? Gharama ambayo tunaingia sisi Wakristo ya kuyumbishwa na kuhangaishwa hapa na pale na kutokufikia kusudi la Mungu kwa wakati ni uvivu wa kuomba, uvivu wa kulisoma neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kuna wengine wanapopita katika hali ngumu wanawaza kujimaliza. Kuna wengine wanapofikia katika hatua ngumu wanaona hawafai, na hata katika kuishi kwao wanadhihirisha kabisa kuto kujithamini. Kwa hiyo unamuona kabisa mtu huyu hajithamini, haoni maana ya maisha yake. Tambua ya kwamba wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu na unaishi kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Kwa hiyo ikiwa unapita katika hali ngumu ya maisha, muulize Mungu, na maswali yako yeye ana majibu yote, na akakujibu sawasawa na mapenzi yake na kukuvusha katika hali hiyo ya maumivu. Kwa utukufu na heshima jina la Yesu Kristo, amen. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, kwa wakati huu mzuri ambao umetupa kulitafakari neno lako la uzima. Sante Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni kiongozi wetu na kwa wewe tunajifunza mengi. Umedhihirisha pendo lako katika maisha yetu, na siku hii ya leo tunatafakari namna ambavyo unayaendea mateso, na mateso hayo uliyoyaendea zaidi ya miaka 2000 iliyopita ilileta matokeo ya kutuweka sisi huru mbali na utumwa wa Yule mwovu Shetani. Tunakuja mbele zako kukushukuru na kukutukuza na kuendelea kukusihi utusaidie katika majira na nyakati hizi, ili tutambue ya kwamba hali ngumu katika maisha yetu ni za kutuwezesha kuvuka na kufikia ngazi nyingine ya utukufu. Tusaidie ee Bwana, ili tunapopita katika magumu mbalimbali tukuulize wewe juu ya kusudi lako katika maisha yetu, na hakika kupitia Roho yako Mtakatifu unasema nasi Bwana, na kupitia neno lako la uzima asubuhi hii ya leo, ninaamini yupo mama ambaye umemvusha, ninaamini yupo baba ambaye umemvusha, ninaamini yupo kijana ambaye umemvusha na kumimarisha kupitia neno hili. Tusaidie kusimama nalo ili siku zote tuweze kudhihirisha utukufu wako na kutimiza shauri lako katika maisha yetu na kuwavuta wengine kwako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen.